Wewe nikirudi nisikukute.
Unakwenda wapi?
Haikuhusu. Fanya nilichokuambia. Nikirudi nisikukute.
Kuwa mwangalifu.
Hukufanya busara mdogo wangu. Wazazi wetu hawakutulea hivi.
Yaani dada hujui tu. Yaani hujui ni jinsi gani alivyokuwa msumbufu huyu kiumbe.
Mwanaume akipenda hufanya chochote kile kuhakikisha anafikisha upendo wake kwa mlengwa wake. Kwa hiyo usitegemee kwamba hii ni sababu ya kumfanya yeye kumkatisha tamaa.
Na akiendelea na mshtaki.
Mdogo wangu, hii dunia ni ajabu sana. Kuna mambo mengine ili tufanikiwe kuyapata tunapitia kwa maadui zetu. Kwa hiyo la muhimu wewe nenda kamuombe msamaha. Kisha umwambie kwamba una mahusiano yako. Na wewe na yeye mbaki kuwa kama marafiki tu.
Dada, una hakika atasaidia?
Ukiongea naye kwa lugha nzuri atakuelewa.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini nilikuwa naomba unisindikize. Maana naweza nikaharibu tena.
Hata usijali. Hilo tu. Kajiandae twende.
Basi sawa, ngoja mimi nikachukue kitambaa cha kichwani nijifunge kisha tena.
Hamna shida. Tayari. Twende.
Halo. Muda wa kufanya maamuzi umefika sasa. Unaweza kunielekeza kwa yule mtaalamu? Sawa.
Nahisi tumekosea nyumba.
Kwani mko mnamtafuta nani?
Tulikuwa tunamtafuta Jongo. Alisema anaishi peke yake. Lakini nahisi nyumba za mbele dada. Tuondoke.
Hamjakosea, ndio hapa.
Tumemkuta.
Ametoka. Karibuni.
Samahani.
Bila samahani.
Kwani wewe ndani yake?
Mimi ni dada yake. Huwa nakuja kusaidia kufanya usafi nyumbani.
Basi sawa. Akija naomba mwambie dadake Judy amekuja hapa. Ana shida naye muhimu sana. Naomba usisahau, ni muhimu.
Sawa.
Asante.
Nimeona. Lakini hapa naona tofauti na ulivyoniambia. Naona kuna vitu viwili kama sio vitatu vinavyokusumbua. Cha kwanza ni kuhusiana na swala la mirathi wa mali.
Ndio.
Hili lingine ni binafsi. Sijui labda hujataka nilitambue, lakini linahusu mahusiano yako. Kuna sehemu nateseka sana kumpenda mtu hataki hata kukuona.
Ndio.
Lakini la mwisho ni kwamba kile unachofanya hakiendi. Nifanye lipi?
Yote. Yote.
Una uhakika?
Ndio.
Sawa. Kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa nitakayokupa itakwenda kurekebisha kila kitu. Itakwenda kurudisha kila kilichopotea. Wewe una shida. Namaanisha nyota yako imekufa. Watu wanaitumia tu kama wanavyotaka. Huonekani. Na ndio maana kile unachofanya hakionekani. Shika. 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 Unaiona hiyo dawa?
Ndio.
Utakwenda makaburini mchana kweupe, utatafuta kaburi ambalo halina muda mrefu toka limetumika, namaanisha kuzikwa, na hilo kaburi lio la msichana mwenye umri wa miaka 22 23. Hapo hakikisha 22 23. Utaenda katikati, utafukia, utaondoka. Kufika kesho asubuhi, kila kitu chako kitaenda kuwa sawa. Mambo mengine baada ya matokeo tutakuja kuonana hapa. Sawa sawa?
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Asante mtaalamu.
Kijana, hakikisha huongei na mtu yoyote yoyote yule, hata simu,
Sawa.
mpaka utakapomaliza kufukia hiyo dawa.
Sawa mtaalamu.
Haya.
Ooh, yeah. Mapenzi haya si ya kawaida, mamenigusa moyoni mwangu. Ni wewe tu unaniweza. Kila asubuhi nikiamka na jina lako ndani ya moyo wangu ni kama jua linachomoza.
Naona makucha marefu sana mimi.
Hujasema chochote, lakini macho yako yananiambia kwamba mapenzi yetu ni hadithi ya
Hata hivyo zimerefuka taratibu basi maumivu.
Shida unaacha makucha yanakuwa marefu sana.
milele. Nikitembea najisikia mwanga ndani, hata kimya chako
Unaniumiza bwana.
Usiseme na kusafisha
kinaongea nami kwa
Sasa taratibu, sasa
jamani.
upole.
unasafisha vipi?
Pole. Sijali, ngoja tumalizie basi sawa.
Umenifanya nijue maana ya kupendwa, sijawahi kuwa salama hivi moyoni.
Ukimaliza hapo kuna hizo.
Ukinishika mkono, dunia husimama, hakuna hofu, hakuna
Huu mdomo huu.
Sasa ndo mapenzi haya.
mashaka. Mimi na wewe ni kama melody na beat, tunacheza kwa moyo mmoja kwenye rhythm ya pendo letu.
Kiangalia kinavyopenda kudeka. Haya. Shamaliza.
Wewe tu unafanya moyo wangu
Ah. Na wewe nao.
Uko na hizo.
kuimba, mapenzi haya
Haya.
Ukisema fupi.
yanapendeza kama wimbo mpya.
Usijali.
Wewe tu unaniweza, na nikikosea bado unanielewa.
Vidole vinakuwa vizuri ukitoa kucha.
Wewe tu.
Vipi sasa? Yeah? Nini shida? Eh?
Kichwa.
Mbona mwili hauna joto? Nini? Kimekutokea nini kwani? Eh? Niambie basi niweze kuelewa. Yaani unanichanganya, yani unanichanganya tu ghafla, mbona kuwa hivyo lakini? Lucy. Lucy. Lucy.
Rosie. Wewe.
Abe.
Hivi nikwambia nini asubuhi wewe?
Acha hizo basi. Najua hujawa. Kaa chini kuandalia chai kwanza. Sawa. Na kisha nikupe chakula ule.
Nahitaji kuwa peke yangu leo.
Usiwe mbishi. Unajua na vidonda vya tumbo wewe?
Rosie, tafadhali naomba uondoke.
Amekukubalia sio?
Nani?
Sasa nimeanza kuelewa. Na ndio maana mchana alikuja hapa. Mnawasiliana si ndio?
Wewe unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Hivi Jongo, nimekukosea nini mimi wewe? Kwa nini unanifanyia yote haya?
Rosie, nisikilize. Mimi Rosie sikupendi wewe. Sina hisia zozote na wewe. Mimi nakuonea huruma tu. Hiyo ndo sababu inanifanya mpaka leo niko na wewe.
Jongo, inatosha.
Nashindwa kuondoka. Najua si salama, lakini moyo wangu unakupenda tu. Usiku wa manane unanifukuza nje, baridi linanigusa, lakini moyo wangu haukupigi kelele. Niko tayari kumia, ili mradi tu ubaki. Najishusha kwa upole, naifanya sioni haya. Marafiki unaniambia muache, lakini kila nikijaribu moyo wangu haukubali. Naumia, lakini nikiamka kesho naona uso wako na naisahau hata na naisaulisha tena. Wakati mwingine nakaa nikilia peke yangu, sio kwa sababu umeniumiza.
Karibu.
Bali kwa sababu siwezi kuona mwingine ila wewe. Nashindwa kuondoka.
Jana ulikuwa wapi ndugu wangu?
Nisamehe kaka.
Wakati mwingine kulia ni tiba.
Kuondoka. Unaleta wanawake,
Kwa kitanda nilicholalia, macho yangu yanaona, lakini moyo wangu unafumba. Najifanya mwepesi, najipa sababu zako. Nikisema niache, nafsi inaniambia bado sio leo. Naishi kwenye kivuli cha mapenzi yasiyo na jua. Nikikuomba unisikii, unasema nanendekeza drama, lakini si drama, ni kilio cha ndani. Nachojua ni mwili wangu, lakini moyo wangu hujaugusa kamwe. Nilikuamini kabla hata hujawa wangu, na kila siku najipa matumaini mapya, kama mtoto anayeamini hadithi za malaika. Nashindwa kuondoka, moyo wangu umefungwa. Najua unipende vile, lakini bado natumaini, labda ipo siku utajua maumivu haya si ya kawaida, ni upendo unaonichoma. Nashindwa.
Ah, inatosha sasa. Nyamaza.
Jongo amepata mwanamke mwingine. Amenifukuza usiku kama mbwa.
Unasemaje? Mbona nikamuonesha hiyo mbwa?
Hamna kaka. Usifanye chochote.
Hizi dharau. Haiwezekani wanakuchezea chezea tu.
Amesema hanipendi. Na ananionea huruma tu.
Hivi anajikuta nani haswa?
Mimi ndo mwenye makosa kaka.
Hata mama alikuwa hivyo hivyo. Alibeba makosa baba mpaka akafa. Hivyo sitaki kwako ijirudie. Tambua ndo mboni yangu.
Naelewa kaka. Nimekuangusha.
Sawa. Usijali. Kakako nipo hapa. Niambie unakula nini?
Chai na mayai.
Chai na mayai. Nilijua tu. Ndio chakula unakipenda sasa ukiwa na hasira. Ah, ngoja kuandalie.
Kaka. Nini kimetokea?
Nini mdogo wangu?
Macho yako.
Lucy alizidiwa jana mchana. Nilimpeleka hospitali na madaktari wamegundua hana kitu chochote kinachomsumbua. Hivyo naenda kumfuata.
Pole kaka. Na ndio maana kumbe jana umenipigia simu sana usiku.
Amna, usijali mdogo wangu. Kikubwa wewe mzima. Pumzika kisha tenda kuniandalia chumbani kwangu.
Lakini mpaka ninywe chai na mayai.
Siwezi kulazimisha moyo usikupenda, lakini pia siwezi kulazimisha wako unirudishe.
Usijali, unapenda kudeka wewe.
Ningependa ningeweza, ila si. Ooh, yeah. Mapenzi haya si ya kawaida, yamenigusa moyoni mwangu. Ni wewe tu unaniweza. Kila asubuhi nikiamka na jina lako ndani ya moyo wangu ni kama jua linachomoza. Hujasema chochote, lakini macho yako yananiambia kwamba mapenzi yetu ni hadithi ya milele. Nikitembea najisikia mwanga ndani, hata kimya chako kinaongea nami kwa upole. Umenifanya nijue maana ya kupendwa, sijawahi kuwa salama hivi moyoni. Ukinishika mkono, dunia husimama, hakuna hofu, hakuna mashaka. Mimi na wewe ni kama melody na beat, tunacheza kwa moyo mmoja kwenye rhythm ya pendo wetu. Wewe tu unafanya moyo wangu kuimba, mapenzi haya
Utanikaribisha ndani au utaendelea kunishangaa?
na
Karibu.
Wewe tu unaishi moyoni kama pumzi ninayovuta kila siku. Mapenzi haya ni halali na sitaki mwingine, ni wewe tu. Kuna kitu kwenye sauti yako kinanituliza, kama bahari inavyopapasa mchanga kwa wema. Nimepita kwenye majeraha, lakini wewe umenijenga tena kwa maneno yako matamu, na sihitaji zawadi kubwa, tabasamu lako ni zaidi ya
Karibu.
Asante. Jongo, najua sijakufanyia mambo ya kiungwana na niko hapa kulipia makosa yangu.
Hayo mbona alisha?
Jongo, unamaanisha umenisamehe?
Mimi nilikusamea tangia siku ile ya kwanza.
Oh, Jongo, asante sana. Yaani sijui hata nikwambie nini, ila asante.
Usijali.
Nimetembea sana leo juani na nje jua ni kali.
Kweli jua ni kali, jua ni kali.
Naweza nikatumia kitanda chako?
Kitanda sawa. Karibu.
Wewe tu, na usiku ukiwa mbali, naamka na ndoto zako, moyo wangu huita kwa jina moja tu, wangu wewe tu, wewe tu. Mapenzi haya ni halisi, ni safi, wewe tu, sihitaji mwingine, ni wewe, ni wewe tu, ni miliki.
Dada machinjioni.
Kama napumua kwa uchungu, ni moyo wangu unaongea, na kama machozi yangekuwa maneno, ningekueleza kila kitu.
Kwa utaendelea kusimama hapo hadi muda gani?
Kila nikikuona moyo wangu hupasuka kwa upole. Sijui kwa nini nakupenda hivi, hakuna sababu ila najua ni kweli.
Hamna.
Najaribu kujizuia, naifanya jasiri, lakini unapotabasamu najisahau, najiumiza. Sijui kama utanielewa, lakini moyo wangu umeshakukabidhi kila kitu, na kila nikiwaza kuwa na mwingine, machozi hunitoka, si kwa huzuni, bali kwa sababu wewe tu ndiye naweza kuona. Nani atakuelewa kama mimi? Nakupenda bila sababu, bila kina, bila mipaka. Kila sehemu ya nafsi yangu imeandikwa jina lako. Nakupenda bila masharti, bila hakikisho, na siwezi kuelezea, ila wewe tu unanifanya niwe mimi.
Hivi kaka, nyumbani kwao una taarifa kuhusu hili?
Naanzaje kuambia?
Lakini si mpenzi wako na kwa unajulikana.
Sio rahisi kama unavyodhani. Mimi sijamuoa.
Ushatoa barua wewe. Hiyo inatosha kaka.
Ninahitaji muda kupambana na hili mimi mwenyewe.
Na kama kuna bali tamkuta, si unajua ni binadamu huyu.
Tatizo kwa wanajua yuko Arusha chuo. Na hajaga kuwa anakuja Dar.
Ushauri wangu ni bora tuwape taarifa tu.
Nipe muda.
Sawa.
Poa, mimi bwana nikapumzike.
Sawa, mimi bado nipo kwangu.
Najua unapenda kuangalia chaneli zenye movie.
Ah, kaka usiku mwema.
Na kwako pia.
Haya.
Nakupenda.
Nakupenda pia kaka.
Mwah.
Thank you.
Karibu.
Asante. Jongo nimemkuta?
Jongo amehama hapa. Wewe ndo Rozi?
Ndio. Ndio mimi.
Nisubiri.
Nini?
Aliniambia nikukabidhi hiki. Na hiki chumba alisema ni cha kwako. Lakini pia kama utahitaji nitoke, nitatoka tu.
Hamna wala usijali. Hii kichumba nimelipia mwaka mzima. Alafu kodi yake inaisha tu baada ya miezi 6. Kwa hiyo unaweza tu kuendelea kukaa.
Asante. Mungu akubariki sana.
Sawa kaka, mimi naenda.
Nashindwa kuondoka. Najua si salama, lakini moyo wangu unakupenda tu. Usiku wa manane unanifukuza nje, baridi linanigusa, lakini moyo wangu haukupigi kelele. Niko tayari kumia, ili mradi tu ubaki. Najishusha kwa upole.
Kwako Rozi, upatapo ujumbe ujue mimi nimeshaondoka. Nilikosa muda wa kuja kukuaga. Kwa mara ya kwanza mahakama imetenda haki dhidi yangu. Kwa sasa niko sehemu salama. Naishi kwenye nyumba ya wazazi wangu. Najua nimekupitisha kwenye njia ya mateso na maumivu makali sana. Naomba nisamehe.
Wakati mwingine nakaa nikilia peke yangu, sio kwa sababu umeniumiza, bali kwa sababu siwezi kuona mwingine ila wewe. Nashindwa kuondoka, moyo wangu umefungwa. Najua hunipendi vile, lakini bado natumaini. Labda ipo siku utajua, maumivu haya si ya kawaida, ni upendo unaonichoma. Nashindwa kuondoka. Unaleta wanawake kwa kitanda nilicholalia, macho yangu yanaona, lakini moyo wangu unafumba. Najifanya mwepesi, najipa sababu zako, Kisema niache, nafsi inaniambia bado sio leo. Naishi kwenye kivuli cha mapenzi yasiyo na jua. Nikikuomba unisikii, unasema nanendekeza drama, lakini si drama, ni kilio cha ndani. Nachojua ni mwili wangu, lakini moyo wangu hujaugusa.
Rose, mimi sio chaguo lako. Unahitaji kilicho bora, ila mimi si mwanaume bora kwako. Nakuombea kwa Mungu akupe mpenzi sahihi na kustahili upendo wako. Mimi moyo wangu unahangaika na mwanamke mwingine kabisa na sio wewe. Najua maneno yanakuumiza sana, ila nisamehe sana Rose. Jichunge.
Labda ipo siku utajua, maumivu haya si ya kawaida, ni upendo unaonichoma. Nashindwa kuondoka.
Siwezi kulazimisha moyo usikupende, lakini pia siwezi kulazimisha wako unirudishe. Ningependa ningeweza, ila siwezi.
Bado nakuona kwenye kila ndoto, na moyo wangu huoni mwingine. Nashindwa kuondoka, lakini natamani ungejua tu kama navyojisikia ni mateso ya kimya.
Yaani ile dawa ulivyoenda kuifikia pale kwenye kaburi, ulifufua roho ya mtu. Kwa hiyo ile roho ilimtafuta mtu dhaifu dhaifu, ikaenda kwake, ndo ikamsababishia hayo yote. Sasa cha kufanya, nenda kwenye lile kaburi, fukua ile dawa, kaichome na moto, alafu majivu yake nenda ukachanganye na maji, kuna mtu utaenda kumnywesha.
Ni nani huyo?
Anaitwa Lucy.
Rusi. Nampataje huyo Rusi?
Nenda kwa yule mwanamke anayekupenda kwa dhati, ndiye ana majibu yote.
Sawa.
Haya mambo yote anayoyafanya ni wivu tu, unabadilisha sana wanawake, kwa sababu yeye naye ashaanza kukupenda. Sasa mnaweza mkaenda. Asanteni. Asanteni.
Haya.
Ile dawa iliyoenda kufikia kwenye lile kaburi ndio ilienda kufufua ile roho ya marehemu, na ile roho ilienda kumtafuta binadamu mwenye mwili dhaifu na kumuingilia. Sasa cha kufanya, nenda kwenye lile kaburi, fukua ile dawa, kaichome na moto, alafu majivu yake nenda ukachanganye na maji, kuna mtu utaenda kumnywesha.
Ni nani huyo?
Anaitwa Lucy.
Jongo, utaweza tu. Asante sana kwa kunirudisha nyumbani kwetu. Hapa sasa nina faraja moyoni mwangu na nitaweza kukaa kwa amani. Jongo, unatakiwa kujua kwamba kilicho chako ni kile unachomiliki mikononi mwako. Asante sana. Kwa heri ya kuonana, Jongo. Asante sana mpenzi.
Nampataje huyo?
Nenda kwa yule mwanamke anayekupenda kwa dhati, ndiye ana majibu yote. Haya mambo yote anayoyafanya ni wivu tu, unabadilisha sana moyo wake, kwa sababu yeye naye ashaanza kukupenda.
Dada, dada,
Oh, asante Mungu.
Nini kinaendelea?
Ulianguka kwa mpenzi wako.
Mpenzi?
Subiri, subiri taratibu.
Mimi nina mpenzi?
Ndiyo, ulikuwa kwake toka juzi.
Mbona sikumbuki chochote?
Naomba upumzike kwanza, nikakuandalia chochote cha moto unywe, kwa sababu toka juzi hujala chochote. Naomba upumzike hapa kwanza, sawa? Pumzika tu. Halo Jongo. Judith ameamka. Fanya uje. Fanya uje kwa maana ana maswali mengi juu yako. Sawa. Peter.
Ah, shemu huyo.
Karibu.
Karibuni.
Asante. Sawa.
Salama, karibuni.
Asante, anaendeleaje mgonjwa wangu?
Anaendelea vizuri.
Wewe tena. Haya, umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe mpenzi wangu.
Unasemaje wewe? Mimi mpenzi wako toka lini?
Shemeji, kwa nini kinaendelea? Mbona kama sielewi?
Amekuwa hivi toka alivyozinduka. Hakumbuki chochote kuhusu wewe.
Judy, ni mimi mpenzi wako Jongo.
Labda mpenzi wangu ndotoni. Sijawahi kuwa na mpenzi kama wewe wala mwanaume kama wewe. Naomba utoke kabla sijakufanya kitu kibaya. Umenielewa?
Jongo, kuna kitu unanificha?
Amna, mimi sikufichi chochote. Kwani vipi?
Nashindwa kuelewa. Kutoka kukuchukia kupita kiasi, kuja kukupenda kupindukia, kuja kuzimia na kuzinduka na kukuchukia tena.
Mwambie ukweli. Shem, kiukweli mimi kuna kitu nilifanya ndio.
Ulifanya nini?
Judy, naomba unisamehe sana. Sikuwa na njia yoyote. Bila shaka unajua jinsi ninavyokupenda. Na nilifanya kila namna kuhakikisha na ushinda moyo wako, lakini ilishindikana. Ulishia kunidhalilisha tu. Ndipo nilipoamua kutafuta njia mbadala. Na hapo ndo chanzo cha tatizo lilipoanzia. Naomba unisamehe sana.
Dada, unamsikia huyo? Si unamsikia? Kwa hiyo ina maana wewe umeishi na mimi kama msukule wako, si ndio? Eh? Kwa hiyo ina maana mimi au bado sielewi.
Judy, naomba unisikilize. Nisamehe mpenzi wangu. Niko tayari kufanya chochote kile. Na niko hapa kwa ajili ya kulipia makosa yangu.
Uko tayari, si ndio? Sasa nisikilize. Naomba uondoke kabla sijakuua. Naomba uondoke. Naomba utoke.
Shemeji, hapo naomba ongea na
Toka!
Nendeni, tuongee siku nyingine. Pita. Wewe, umefuta nini hapa?
mimi Jongo.
Kuna sehemu nimeuliza jina lako hapa? Naomba uondoke.
Rose, naomba unisikilize tafadhali. Najua una hasira na mimi na una haki ya kunichukia. Hata mimi mwenyewe sijui hapa nilifuata nini. Ila naomba unisikilize.
Unasemaje wewe? Naona unijui. Sasa subiri.
Acha mdogo wangu.
Kaka, nakuomba usinizuie kufanya chochote kile.
Karibuni mkae. Karibuni mkae.
Kaka, ukiwaruhusu hao wakae hapa, mimi sio mdogo wako tena. Nakwambia ukweli.
Rozi mdogo wangu. Hivi unadhani kakako unaweza nikakubali watu wachezee mboni za macho yangu?
Mpaka umewakaribisha waingie ndani wakae. Nini kinachofuatia hapo? Si nikuchezea tu.
Nisikilize. Uwasikilize, utachagua tuzike au tusafirishe. Sawa? Karibuni. Karibuni. Karibuni.
Kwa hiyo kama isingekuwa matatizo yako na hapa usingefika, si ndio?
Kiukweli nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Bado Kufa. Na kule ndo nikogundua kwamba wewe ulikuwa mwanamke wa thamani kiasi gani kwangu.
Sikia nikwambie, mimi sikupendi, sihitaji hata kukuona. Naomba nyanyuka na uende, sawa eh?
Wewe unahitaji nini baada ya kuongea yote hayo?
Kuna mtu anatakiwa kuwa huru. Na mimi ndo na dawa pekee ya kumfanya awe huru.
Sasa tunaingiaje hapo?
Niliambiwa ili nimpate huyo, inatakiwa nimtafute mwanamke anayependa kwa dhati.
Kwa hiyo ukahisi mimi ndo mjinga pekee yake nakupenda, si ndio? Unakumbuka mara mwisho ulivyokuwa unanipigia simu? Misimu kibao. Na kuja kwako ulifanya nini? Si ulinifukuza kama mbwa au umesahau?
Hata mbingu na ardhi zinajua ni kiasi gani unanipenda. Ile siku kama ningekuacha, inawezekana kuna jambo baya lingekukuta.
Una maana gani?
Ule mzimu uliniambia kama ningekuacha pale, inawezekana baya lingekukuta na nisingekuona tena. Na katika dunia hii hakuna mtu anayenipenda kama wewe, na ndio maana niko hapa.
Ilikuwa zamani hiyo nikwambie. Sasa hivi wala hata unishtui. Nini?
Una chochote kile ambacho kinaonyesha utambulisho? Namaanisha picha au jina.
Aliniambia anaitwa Lucy. Lucy, ndiye anaitwa Lucy.
Lucy.
Ndio.
Nisubirini hapa hapa.
Inawezekanaje?
Huyu ndo Lucy.
Okay. Unaweza kunipatia kikombe na maji?
Sawa.
Unaweza ukamnywesha.
Vitus, nini kinaendelea?
Usijali, inuka uketi hapa. Jongo, kila jeraha ambalo uliokuwa ukimpa mdogo wangu, mimi ndio nilikuwa nikiliuguza.
Naelewa.
Kuumwa kwa Lucy na kupona kwake, yote wewe ndio chanzo. Hivyo hata nikisema nikuchukie, haiwezi kubadilisha chochote. Mimi nimefuta kila kitu. Nahitaji kwenda kumpumzisha mpenzi wangu.
Asante sana ndugu yangu.
Rozi, hivyo unaweza kufanya chochote kile unachokitaka.
Sasa unasubiri nini?
Najua hakuna neno lolote ambalo naweza nikaliongea ukanielewa. Ila kama ningekuwa na uwezo wa kurudisha siku nyuma, ningefuta makosa yangu yote niliyokufanyia.
Ungefanya nini bwana wewe?
Najua siwezi kupata nafasi, ila kama ningepata nafasi na kuahidi, ningefuta makovu yote ya majeraha niliyokusababishia.
Sasa unasubiri nini?
Nimekaa kimya, lakini roho inapiga kelele. Kila nikikuona moyo wangu hupasuka kwa upole. Sijui kwa nini nakupenda hivi, hakuna sababu ila najua ni kweli. Najaribu kujizuia, naifanya jasiri, lakini unapotabasamu najisahau, najiumiza. Sijui kama utanielewa, lakini moyo wangu umeshakukabidhi kila kitu, na kila nikiwaza kuwa na mwingine machozi hunitoka, si kwa huzuni, bali kwa sababu wewe tu ndiye naweza kuona. Nani atakuelewa kama mimi?
Umechukua hiyo?
Zinduka.
Vitus,
Lucy,
kuna nini kinaendelea?
inuka uketi hapa.
Nimekaa kimya, lakini roho inapiga kelele. Kila nikikuona moyo wangu hupasuka kwa upole. Sijui kwa nini nakupenda hivi, hakuna sababu ila najua ni kweli. Najaribu kujizuia, naifanya jasiri, lakini unapotabasamu najisahau, najiumiza. Sijui kama utanielewa, lakini moyo wangu umeshakukabidhi kila kitu, na kila nikiwaza kuwa na mwingine machozi hunitoka, si kwa huzuni, bali kwa sababu wewe tu ndiye naweza kuona. Nani atakuelewa kama mimi? Nakupenda bila sababu, bila kina, bila mipaka. Kila sehemu ya nafsi yangu imeandikwa jina lako. Nakupenda bila masharti, bila hakikisho, na siwezi kuelezea, ila wewe tu unanifanya niwe mimi. Nakupenda hadi naogopa, maana sijawahi hisi hivi kwa mtu yeyote, na hata ukiniacha nitaendelea kukupenda bila sababu.
Siku uliponiangalia mara ya kwanza nilijua roho yangu imekutambua. Si mapenzi ya kawaida, ni kama ulichorwa kwa ajili yangu. Na kila wakati ukinikumbatia ni kama dunia yote imenipotea, na kubaki tukiwa wawili, mimi na moyo wako tu.
Na nilijaribu kukuacha, lakini nilikumbuka macho yako, sauti yako na namna unavyoniita, kama kila tone la damu linakutaka. Nakupenda bila sababu, bila kinga, bila mikumbuka myako, Kupenda bila sababu, bila kinga, bila mipaka. Kila sehemu ya nafsi yangu imeandikwa jina lako. Nakupenda bila masharti, bila hakikisho, na siwezi kuelezea, ila wewe tu unanifanya niwe mimi. Nakupenda hadi naogopa, maana sijawahi hisi hivi kwa mtu yeyote, na hata ukiniacha endelea kukupenda bila sababu,
Bila sababu. Na nikipotea, ningependa ujue kwamba hakuna siku nilisita kukupenda.
Na kila tone la machozi langu ni barua kwa jina lako. Nakupenda bila sababu, umechora moyo wangu kwa upendo.